Hiki ndicho kipindi ambacho kila timu inaendelea kuboresha kikosi, kila timu inaendelea kujiimarisha, kila timu inaendelea kujiweka sawa, kila timu inaendelea kuamini kwamba wale wachezaji muhimu ambao wameweza kufanya vizuri kwenye msimu uliopita basi waendelee kusalia ndani ya vilabu vyao. Sasa kwenye upande wa klabu ya Yanga, tayari wamewaboreshea baadhi ya wachezaji mikataba yao. Sasa hapa ninakwenda kukuorodheshea wale wachezaji ambao tayari wameweza kuongezewa mikataba kutokana na taarifa namna ambavyo imeweza kutoka. Unajua kuna wale wachezaji ambao mnaamini kwamba kutokana na kile ambacho wameweza kukitoa basi inabidi waendelee kusalia ndani ya klabu, na ndicho ambacho Yanga wao wamekifanya. Sasa hapa ninayo orodha ya wachezaji ambao tayari wameongezewa mikataba ndani ya klabu ya Yanga kutokana na taarifa namna ambavyo ilivyo. Jesus Ducapel Moloko. Kwa upande wa Jesus Ducapel Moloko, kwa upande wa klabu ya Yanga waliweza kumwongeza mkataba wa mwaka mmoja mapema sana, yani baada tu ya ligi kumalizika wakakaa naye mezani wakamwambia, bwana, tunakuongeza mkataba, tunakuhitaji kwa msimu ambao unafuata. Na kwa upande wa Jesus Moloko akaridhika, akasaini kandarasi moja kwa moja. Na hivyo tayari kwa upande wa klabu ya Yanga wameendelea kusalia na Jesus Moloko ndani ya klabu hiyo baada ya mkataba wake kumalizika, na akamwongeza mkataba mwingine. Lakini pia Kennedy Musonda ambaye alitua ndani ya klabu ya Yanga akasaini mkataba wa miaka miwili, taarifa ni kwamba wamemwongezea mkataba mwingine wa mwaka mmoja, ya maana kwamba atakuwa na takriban misimu miwili ndani ya klabu ya Yanga kutokana na kile ambacho wameridhika kuona kwamba ni mchezaji ambaye ameweza kutoa mchango mkubwa zaidi ndani ya klabu hiyo. Lakini pia Abubakar Salum Sure Boy naye pia ameongezewa mkataba ndani ya klabu ya Yanga kutokana na kile ambacho wamekiona kwamba kitakuwa ni mchango kwake. Mudathir Yahya, mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa na ubora wa hali ya juu. Kama ilivyo pia kwa kocha wa viungo Helm, taarifa ni kwamba naye pia ameongezewa mkataba. Lakini bwana mdogo Ibrahim Bacca ambaye amekaa ndani ya klabu ya Yanga mwaka mmoja na nusu, taarifa iliyopo ni kwamba tayari naye pia ameongezewa mkataba mwingine wa miaka miwili, ya maana kwamba ataendelea kusalia ndani ya klabu ya Yanga huku akiwa ameongezewa pia na mshahara. Mchezaji mwingine ambaye anataja kwamba yupo pia kwenye mazungumzo ya kuongezewa mkataba, lakini yeye bado hajaweza kusaini mkataba ambao ameweza kupewa ni Fiston Kalala Mayele ndani ya klabu ya Yanga. Habari za uhakika kutoka ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba Fiston Kalala Mayele ameugomea mshahara zaidi ya shilingi milioni 34 alizoahidiwa kulipwa ili mradi abakie ndani ya klabu hiyo. Fiston Kalala Mayele yeye anataka kuondoka zake ndani ya klabu hiyo kutokana pia na ofa ambazo amekuwa akizipata kutoka kwa vilabu tofauti tofauti. Mpaka sasa hivi kama ambavyo tunafahamu, Mayele ana mkataba mwaka mmoja na aliweza kugoma kusaini mkataba. Mambo yalikuwa yapo namna hiyo. Kwa hiyo ishu hiyo kama ambavyo tunafahamu pia ofa bwana zinatiririka kwa upande wa Mayele, na mkataba wake wa mwaka mmoja ambao ungeweza kumfanya pia kwamba alipwe fedha nyingi zaidi kuliko mchezaji yoyote ndani ya Tanzania, lakini yeye anatazama zaidi zile ofa ambazo ameweza kuzipokea za Esperance de Tunis. Kuna ofa hiyo bwana, unajua Esperance tunafahamu ni moja ya timu kubwa pale Tunisia, lakini Zamalek pamoja na Pyramids ya pale nchini Misri. Lakini pia Swahili Media tumeweza kuthibitisha kwamba Mayele na Yanga wamekaa vikao visivyopungua vitatu tangu kumaliza kwa ligi ili kuboresha ule mkataba wake, lakini hakuna mabadiliko yanayokamilika hadi sasa. Msimamo wake bado upo pale pale, akikoma kutaka aachwe aende kwenye klabu nyingine. Yanga ilimpa ofa Mayele, ofa ya kumuongezea mshahara kutoka kiwango ambacho analipwa cha sasa dola 9,000 mpaka dola 15,000, zaidi ya milioni 34 za Kitanzania, lakini star huyo amechomoa, japo inaelezwa kwamba mazungumzo baina yao yanaendelea ili kupata mwafaka. Hata hivyo, taarifa zaidi Ambazo zimeweza kutufikia Swahili Media ni kwamba siku 4 zilizopita Mayele alienda kwenye kambi ya Yanga iliyopo pale Avic Town Kigamboni na kuchukua kila kitu chake. Jambo ambalo liliongeza hofu pia baadhi ya mashabiki baada ya kufahamu kwamba Mayele amebeba baadhi ya vitu. Golikipa kutoka nchini Mali Djigui Diarra, yeye kipindi anatua Yanga alisaini mkataba wa miaka 2. Baada ya kuweza kuonyesha ubora wa hali ya juu, golikipa Djigui Diarra ameongezewa mkataba wa miaka 2 tena mingine. Yeye mwenyewe ndiye pia akasema kwamba nataka niendelee kusalia ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo akaongezewa mkataba mwingine ambapo atasalia Yanga mpaka mwaka wa 2024 2025. Kwa hiyo hii yote ni kuendelea kuboresha kikosi na kuendelea kubaki na wale wachezaji ambao ni sahihi zaidi. Na taarifa ni kwamba ipo Khalid Aucho muda wowote, naye pia kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kuongezewa mkataba mwingine baada ya ule mkataba wa awali kuonekana kwenda kumalizika moja kwa moja. Kwa hiyo Yanga wanataka kuendelea kusalia na wale wachezaji ambao wametoa msaada mkubwa zaidi. Kwa hiyo mambo yapo namna hiyo. Kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito, shukran.